Athalithu, ya tatu, an Abi Mulaih, kutoka kwa Abi Mulaih, na wako ambao wanasema qila Abi Malih, wal awwal aqrab Abu Mulaih. Qala, amesema dakhala niswa min ahli Sham, waliingia wanawake katika watu wa Sham, ala Aisha, kwa Aisha radhiyallahu anha, faqalat, akasema mimman antunna, nyinyi mnatoka kwa nani? Nyinyi wanawake mnatoka kwa nani? Qulna, wale wanawake wakasema min ahli Sham, sisi mnatoka Shamu, katika watu wa Sham, Syria huko, nchi ambazo zinasifikana kwa Uislamu. Na Syria ni katika nchi ambayo imeathirika kwa vita, kwa watu wake wamehama hama, wengine Yaman wako, wengine Saudia, wengine wamekimbilia sehemu ambazo watakazokuwa wamepata amani. Sisi pale Yaman pale siku ya mwanzo kufika tukawa tumeingia Aden. Aden inakuwa ni mjini yani, kwa ajili ya kwenda kusajili laini na kadha na vitu kama hivyo na huduma nyingine, tukaingia mjini yani. Sasa kufika pale tukawakuta wanawake walillahi alhamdu wazuri mashallah, lakini kwamba kuombaomba na vitu kama hivyo, tukawa tumeshangazwa sana. Baada ya kuulizia ulizia kwamba wa Syria na wana umoja wao hao, yaani wewe kama unataka kwenda kuoa unakwenda kuoa, inawezekana kwa pendo kuoa kwa dola 100 tu au kwa riali 100 za Yaman, lakini unaikiwa sharti unafunga ukiacha, lazima unafunga mkataba wewe mwenyewe, lazima ulipe sijui riali ngapi hizi. Kwa hiyo mahali inakuwa ni rahisi sana, lakini ukiacha unakuwa unajifunga mkataba mwenyewe, uachi kwa sababu uachi kwanza. Yaani wanawake wenyewe wazuri mashallah, utaachaje? Labda wewe wao wanafanya biashara kwamba iwe katika mazingira kama si rahisi, yani kusema kwamba unaacha au tabia ziwe ni mbaya, lakini kawaida unakuwa uachi, na labda ikushinde ile kuondoka naye, lakini kama mtu ambaye umeoa kisha una uwezo unaweza ukatoka naye. Sasa ni miji ambayo ilikuwa imeathirika kwa vita, kwa hiyo watu wake wakawa wamehama hama. Kama kuna kipindi hapa ilipotokezea siasa katika miji hii, wakahama watu wengine wakaelekea Somali huko. Somali ziko mbili, kuna Somali moja ina vita vita, kuna Somali nyingine ya Shimali sijui wapi ndio ambayo ilikuwa haina vita. Sasa sisi tulipokwenda Yaman tulikutana na Wasomali, wakatuambia kule kwenu kuna mikate inaitwa chapati Zanzibar. Akamwambia ndio tunao kule Wazanzibari walihama, wakaingia kule wakasema kwamba kuna mambo ya kisiasa, kwa hiyo wakahamia kule wakawa wanafanya biashara hizo za chapati, na amekuwa sasa hivi wana hela nzuri tu, sababu wao ndio waliingia na biashara hizo za chapati, na kabla yao hakuna ambaye alikuwa amekuja Somalia akauza chapati. Kwa hiyo kuna watu wamehama hama, wengine Uingereza, wengine wapi, wengine wapi, wengine wanasema biashara hiyo Somalia. Allahu musta'an. Naam, qalat, akasema la'alla kunna min alqura, huenda nyinyi mkawa mnatokea katika alqura. Inasomwa kwa kutua nini? Kutua dhamma kaf. Inasomwa kutua dhamma nini? Kutua dhamma kaf, alqura. Wanasema alqura ni buqati, ni sehemu allati yajtamiu fiha qura, panakusanyika vijiji vijiji vingi, ndio inaitwa alqura. Awil madina, au mji ambao unakusanyika miji mingine midogo midogo, ndio inaitwa alqura. Na wakasema vile vile wa kullu buqatin tajtamiu fiha almasakin walqura kama tutlaqu ala maqati'ati arifia, kama vile ambavyo hiyo alqura vile vile inaachiliwa katika zile sehemu za shamba, yani sehemu za shamba ndio inaitwa qura. Anasema nyinyi huenda mkawa mnatokea katika sehemu ambapo kuna vijiji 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 katika mji wa Sham, katika nchi ya Sham, allati Ambayo tadkhulu nisauha alhammam, yani katika vijiji hivyo manake inakuwa hakuna tamaduni zilizokuwa ziko sawa, manake inawezekana vyoo vikawa viko nje nje. Ndo anasema tadkhulu nisauha alhammam, wale wanawake zake wakawa wanaingia katika vyoo. Qulna naam, akasema ndiyo, yani vyoo vile ambavyo vilikuwa viko nje vile, akasema ndiyo. Qalat Aisha, baada ya kuambiwa hivyo akasema, amma inni, ama mimi, sami'tu Rasulullah, mimi nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul, akisema, ma min imra'atin, hakuna mwanamke yoyote, takhla'u thiyabaha, atakayevua nguo zake, fi ghairi baitiha, katika nyumba isiyo kwa nyumba yake, illa hatakat ma bainaha wa baina Allahi ta'ala, isipokuwa mwanamke huyo anakuwa amevunja ile stara iliyokuwepo baina yake yeye na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hiyo anasema akhrajahu ashabu sunan, ameisimulia ashabu sunan, illa an-Nasai, isipokuwa al-Imam Nasai.